Swali la mwisho kwa siku ya leo, Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nami naomba kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kumekuwa na ucheleweshaji mkubwa sana wa vitambulisho vya taifa kwa baadhi ya maeneo ya nchi yetu, na jambo hili limekuwa likitokana na kutokuwepo na mtiririko mzuri, mtiririko unaoridhisha wa taarifa za wananchi. Je, serikali haioni umuhimu wa kuunganisha taasisi ya serikali ya RITA, NIDA na labda uhamiaji kidigitali ili mtoto anapozaliwa taarifa zake zianze kutunzwa na kupatiwa kitambulisho kimoja cha taifa kitakachotumika kama cha kuzaliwa na cha taifa? Asante.
Fafanuzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abubakari mbunge wa Kilombero kama ifuatavyo. Kwanza ameeleza usumbufu wa upatikanaji wa vitambulisho vya taifa, lakini pia ameomba kama ametaka kujua kama je, tunaweza kuunganisha NIDA na RITA au uhamiaji ili kurahisisha kuwa na chombo kimoja chenye taarifa zote. Mheshimiwa Spika, hivi vyombo vyote vina majukumu tofauti. NIDA wanatoa kitambulisho cha taifa. Kitambulisho cha taifa ndio kinachomtambulisha Mtanzania kuwa huyu ni Mtanzania, na kitambulisho hiki hakitolewi kwa yeyote ambaye sio Mtanzania. Na swala la kitambulisho cha hiki cha Tanzania, cha Utanzania, hiki kinaangalia mambo mengi sana, hasa maslahi ya Mtanzania. Lakini RITA ni chombo kinachotoa cheti cha kuzaliwa, kwamba wewe umezaliwa tarehe fulani, eneo fulani. Lakini pia RITA hiyo hiyo kazi yake kusajili vifo. Unaweza kuzaliwa leo, wale wana utaratibu wa kuweka takwimu za waliozaliwa Tanzania. Lakini pia kama kuna wanatoa pia na vyeti vya vifo, kama mtu akifariki nao wanatoa cheti cha kifo, na kama ulisajiliwa kuzaliwa na huku umepata cheti cha kufa, maana yake wanaondoa ile, kwa hiyo unakuwa hauko kwenye takwimu. Kwa hiyo chombo hiki cha RITA kinaweza kutoa kitambulisho cha kuzaliwa hata kama sio Mtanzania. Hilo nalo pia lijulikane kwamba RITA inaweza kutoa kitambulisho kwa yeyote anayezaliwa Tanzania hata kama sio Mtanzania. Lakini kitambulisho cha kitaifa hiki ni kwa ajili ya Mtanzania tu. Kwa hiyo hayo ndio majukumu tofauti. Na jeshi la uhamiaji hawa ni katika kutoa vibali vya kuingia nchini na kutoka na majukumu kadhaa ambayo yamepewa. Sasa kuunganisha kwa wakati mmoja, yako maeneo huwezi kuunganisha kama ambavyo tunafikiria, lakini unaweza kupeana taarifa. Unaweza kupeana taarifa pale ambako chombo kimoja kinahitaji taarifa upande wa pili, hiyo inawezekana pia. Kwa hiyo vyombo hivi viwili vinafanya kazi kwa utaratibu huo. Na usumbufu ambao unazungumzwa hapa, nilipokuwa nafanya ziara hasa kwenye mikoa ya pembezoni, nimefanya ziara mkoani Kagera, nimefanya ziara mkoani Kigoma, na lakini pia hata Mtwara. Hii mikoa yote hii inapakana na nchi jirani, na tumeanza kuona pia wimbi la wenzetu kutoka jirani kupenda kuishi Tanzania na wangependa kupata kitambulisho cha taifa. Haiwezekani kwa sababu wao sio wa Tanzania. Lakini akiwa hapa, hata kama ameingia kwa kutoroka na amekaa hapa na mke wake na miezi miaka, akazaa mtoto, kitambulisho cha kuzaliwa anaweza kukipata kwenye hospitali zetu pale alipojizalia, lakini sio cha utaifa. Kitambulisho cha NIDA ni cha utaifa zaidi kuliko kuzaliwa. Kwa hiyo huo ndio tofauti wa vyombo hivi. Sasa kwenye mikoa hii nilikopita, huko urasimu unazungumzwa kwamba wanachelewa sana kutoa vitambulisho vya NIDA. Ni kweli, kwa sababu utoaji wa kitambulisho cha utaifa hii inajikita zaidi kwenye usalama wa nchi. Huwezi kumtambua yeyote anayekuja hapa nchini bila kujiridhisha kama ni Mtanzania, ukampa utaifa, kitambulisho cha utaifa bila kujua kama yeye ni Mtanzania au la. Kwa hiyo kuchelewa kwetu kwenye mikoa ya pembezoni ambako kunaitwa kama urasimu, sisi tumeweka utaratibu mzuri wa kufanya questionnaire au maswali yanaweza kubainisha kama huyu ni Mtanzania au sio Mtanzania. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna kuchelewa kidogo. Kama kuna urasimu ni wa aina hiyo wa kujiridhisha kama je, Huyu aliyeomba ni Mtanzania na kwamba au ni mtu kutoka nje, ili maamuzi yafanyike. Kwa hiyo huo sio urasimu, bali ni kuhakiki kwa kina ili cheti cha NIDA kitolewe kwa Watanzania tu. Na nimepata nafasi ya kuwaeleza wananchi kwenye maeneo hayo na kuwataka wafanye subira, acha chombo chetu cha NIDA kijiridhishe kama huyu ni Mtanzania au la. Lakini nataka niwahakikishie tu kwamba yeyote Mtanzania mwenye baba na mama Mtanzania atapata kitambulisho cha Utanzania. Kwa hiyo nao waendelee kuwa na subira ili wataalamu wetu wajiridhishe. Huku tumejaribu kurahisisha kidogo, tumeongeza mitambo ya uchapishaji wa vitambulisho, tumeongeza pia mfumo wa kufika vitambulisho mpaka vijijini, tumeongeza idadi ya wafanyakazi kwenye NIDA ili kurahisisha upatikanaji, hasa wale ambao tayari wamehakikiwa na wanapaswa kupata vitambulisho. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.